Na aliweke kwa practice kutoa neno wa kusimama aite umbwa umbwa. Sasa wale wako wanaita umbwa kondoo. Ukijaribu kidogo unaitiwa pesa unapewa, ama unaambiwa wewe we the whole world. Sasa naongea mambo ya Kenya, this is 2025. Niliona as polisi hapo wako na uniform na nikaona wengine ambao hawana uniform. Kuna kitu kinaendelea, kama hujawahi kusikia usikie, kiko chini ya maji, demonic plans. Trust God and pray, unaweza uka escape hiyo. Niliota bendera ya Kenya ikiwa juu ya miti, nilioneshana hiyo, ni vile hawajaipata. Nikaona bendera ya Kenya ikiwa juu ya miti. That's why nimekupatia hiyo kabendera, tukiomba uinue hiyo kabendera juu, upige naye magoti. Nikaita wahubiri hapa, nikawapatia hiyo maono na nikawapatia wengine busi moja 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 moja, nikawaelezea vile nimeona, lakini kwa sababu ni watu wakubwa, ni watu wana kiburi, they ignored my message, kwa sababu farasi hawezi fikiria punda anaweza akatumika. Sasa unaona vile kinaumana. Basi wachache wale mnaweza kusikia, heri mimi niende mbinguni, niende kwa kaburi maskini, lakini niende na uzima wa milele. Meshach, Shadrach na Abednego waliambiwa, mtawacha hii kuabudu ama mtawacha, mtutawatupa kwa moto. Wakasema, Your Majesty, hata asipotuokoa hatutaabudu takataka. Upcoming preachers, wake up now, wake up, wake up. Injili hii usifikiri dunia itakupenda. Dunia haitakupenda. John 17:14 inasema nilipowapatia ujumbe wako dunia iliwakataa. Uliwahi kuona mimi nikipewa zawadi? Uliwahi kuona siku moja nikipewa zawadi? Mtu aliyetoka jela akafika mpaka mahali nimefika, uliwahi kuona siku moja? Na mimi sina haja na takataka.